Kuongelea comedy, ushawahi kufikiria kufanya stand up comedy siku moja?
Yaani ya kwangu peke yangu. Maana yake mimi huwa naalikwa katika stand up comedy.
Yaani kuwa na wewe kuanzisha ya kwako.
Yes. Hicho kitu kipo, na kwa sababu sasa hivi kuna kitu nilikuwa nakimalizia. Kwa hiyo nina imani kubwa kabisa baada ya kumaliza hapo, na kuna mimi ya kwangu mimi itakuwa na waigizaji wa sauti wenzangu,
Mm. Mm.
Au
umenielewa, ambao kuna madogo wengi sana wanataka kuonekana, wanataka kubebwa, kwa sababu na wengine ninawaona kupitia katika komedi zangu ninazozifanya wanakuwa wanajua kuigiza sauti, lakini ile platform ya kuweza kutoka ndio inakuwa ngumu.
Ndio.
Huwa nawabeba na imani kubwa, na sasa hivi wenyewe wamependa kwamba na sisi kupitia achana na wengine ambao wameanzisha, basi na sisi tunakuwa na ya kwetu ambayo kesho na kesho kutwa tutakuwa na platform ya kwetu sisi ambayo itakuwa na jina letu la pekee yetu.
Mm.
Kwa hiyo hicho stand up comedy ya sauti za watu kuigiza sauti za viongozi wakubwa kuwafurahisha, na yenyewe inakuja.
Sawa. Kwa kumalizia, naomba tumalizie na sauti ya JK kidogo. Tumemmisi sana maana kitambo wengine masikio yetu hajapata kusikia sauti yake akihutubia sehemu. Mm.
Basi kwa hivi ngoja kwanza nianze kuitafuta tafuta kwa sauti mbalimbali kwanza.
tuanze na Tundu Lissu basi wakati unamtafuta JK.
Tunaanza kuitafuta, tunaiita kwanza. Tunaanza na Tundu Lissu, Tunafanya kama kahudhuria maeneo haya. Haya na haya. Karibuni sana. Sasa nizungumze kwanza na wabeba maono ambao wameletwa katika hii Samia Cup. Kwa hiyo wanahabari, nizungumze jambo moja. Huu mpangilio wa kuwafanya vijana waweze kuja katika michezo kama hii ni jambo la umuhimu sana na ni wasifu sana. Kwa hiyo mimi sio mzungumzaji sana, naelekea humo ndani kuona kama yaliyomo yamo. Kwa hiyo hilo jambo la kusema hapa leo hatupo kwenye siasa, leo tupo kwenye michezo. Michezo inaamsha ari. Kwa hiyo ni wasifu sana ndugu zangu, na mimi niseme asanteni sana. Mna maswali?
Swali letu tumalize na sauti ya JK sasa.
Okay. Sasa sijui nivue kofia. Kwa hiyo mimi ni wasifu, ni msifu Alikiba. Aifanya tamasha nyuma ya nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni wasifu sana watu ambao wameweza kujitokeza kwenye hili, na niwaambie tu kwamba kumbe hizi earphone itakuwa kidogo nilikuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba nimefarijika sana kuona wingi wa watu namna hii katika kuelekea kilele cha Samia Cup, na kama ilivyo ni kipindi cha huyo nani tena
Vijana.
vijana eh? Haya, wakati wao tena. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuelekea Samia Cup final, mimi niwatakie kila la heri vijana wangu wote, kwa sababu ninachokizungumza ni kwamba michezo huwa inaamsha hali, nguvu na kila kitu. Kwa hiyo katika michezo hii tuitumie vizuri. Maanake nimeona katika michezo hii kuna watu wengine nimesikia kwamba hapa hapa unaweza kupata vitu mbalimbali kuna yaliyomo yamo mengine yanaweza kupatikana hapa, lakini ni wasifu sana wale ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kufanya challenge namna hii.
Hauhitaji kuwa bilionea kumiliki kiwanja Kigamboni. Kigamboni kuna miradi mingi yenye mandhari nzuri na bei rafiki. Kwa shilingi milioni 4 tu unaweza kujipatia kiwanja Kigamboni Buyuni. Pia kwa shilingi milioni 8 tu unaweza kumiliki kiwanja Kigamboni Bohari. Lakini pia kwa shilingi milioni 20 tu unaweza kumiliki kiwanja Kigamboni Kimbiji Beach Plots, ukawa karibu na ufukwe wa bahari. Unadhani Kigamboni ni gharama? Fanya maamuzi sasa.